Kuna watu wakisikia hivyo wasijui tu, lakini kikubwa tukutane Katari kwa pamoja, tukutane Katari. Kwa hiyo mbageke unene na lesu kumageke, nawakilisha ndugu zangu, nawaambia kwa pamoja ni shilingi 2,000 tu, ni shilingi 2,000 tu. Tunaongozana kuelekea Katari kwa pamoja na timu nzima. Naomba nimpongeze Diamond Platnumz Simba, simama wewe ni bosi wangu bwana. Huyo bosi wangu bwana, mpigeni makofi. Amebadilisha maisha yangu, nimebadilika nang'ara. Kule ilikuwa echi baba sasa hivi echi baba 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 baba. Bana, kupitia Wasafi Bet mkwanja kila bet. Naomba leo nimwambie Mama Dangote nisamee, mimi ndo mtoto wako wa kwanza. Anko Shamte, H baba mwanao. Kikubwa tu ni kwamba natambua uwepo wa kaka yangu M, huyu ni brother kabisa, mimi ananijua vizuri kuanzia Mwanza, lakini nasema kwa pamoja tuungane kwa pamoja kupitia Wasafi Bet, mkwanja kila bet, hiyo ni kila kona. Mimi ni balozi wa Watanzania, kwa hiyo Watanzania wote mimi ni balozi wao kupitia Wasafi Bet, mkwanja kila bet. Kiongozi wa betting, respect kwako bro. Kwa pamoja nasema tukutane Qatar. H baba baba baba.
Makofi mengi kabisa kwake H Baba.
Babu, kama ulikuwa ufahamu na wote hapa ambao hawafahamu, Chibaba ameshawahi kucheza ligi kuu.
Na bwana, ndio, ndio. H Baba.
Sasa kilichotokea, pesa za usajili yeye alichukua akaenda kurekodi ngoma.
Eh. Eh. Huyu baba mtata siku nyingi.
Akaachana na mpira, akatupilia mbali.
Ah, mpira.
Ndio akarekodi ile Penzi Bubu.
Ah. Hajalipa au kashalipa hela za watu? Maana sasa hivi si ana hela akasema.
Mimi sijui hapa.
Bwana mlete wewe yule bwana. Mimi nitamalizia mwisho.
Nimlete Lutik.
Eh.
Baba Levo, karibu sana bwana. Makofi kwa Baba Levo bwana. Huyu ni mtaalamu kweli kweli wa kutandika mikeka.
Eh.
Yaani ukikwama popote pale, mcheke.
Haitandiki. Eh.
Kwanza kabisa ukiona sura ya Baba Levo unaona ni mambo ya gambling. Nishaliwa magari, nishakula magari. Ili gari jipya nililonalo Mitsubishi. Gari mpya nilionayo aina ya Mitsubishi. Nilicharaza mkeka wa milioni 55. 55 million. Ikabakia timu moja. Wakati na beti hiyo kampuni ilikuwa haina kitu ambacho kipo Wasafi Bet. Namna bora ambao unaweza kukava mkeka wako. Nataka niwape tu siri watu wanaobeti. Unaweza ukabeti timu tatu ikabakia timu moja, labda ulisema hii timu itashinda. Njia pekee ya kuukava huo mkeka ni kwenda kuichukua ile timu nyingine na ucheza na hiyo, kuiwekea ishinde au idraw. Kwa ikitokea draw utashinda kwa hii timu nyingine, ikishinda hii timu nyingine utakuwa umeshinda tena kwa kupitia hii timu nyingine, lakini ikishinda ile uwe mkeka wako mkubwa utakuwa umepita. So walianguka ndugu yangu Wasafi Bet milioni 55, na kuanzia hapo Diamond hajawahi kunipa hela tena. Kila ukimwomba naomba hata dola 100 anakwambia ushanipiga milioni 55. Sasa jamani, wewe umefungua betting mwenyewe, ni umeyataka. Maana nikibeti sehemu nyingine unasema hapa leo una beti sehemu nyingine, wewe ambassador wetu. Mimi napeleka moto umumu kwa sababu rules zimeturuhusu za Wasafi Bet kuwa ambassador na kuendelea kuudouble mshahara. Namwambiaga Diamond atulisaini naye mkataba wa kunilipa milioni 4,500,000. Mimi nasemaga mshahara wangu, nashangaa watu wengine mshahara ni siri ya nini? Lakini huwa kila akinilipa 4-5 naichukua naipeleka Wasafi Bet naitafutia odds ya 2. Yeah, wanaingia wanalipa 9, nachukua milioni 9. Na mimi nikisukuma mkeka, tulikuwa na bishana MWIJAKU leo. Mimi nilikuwa naamini leo Yanga anashinda. MWIJAKU akaniambia hii mechi ni draw.
Mimi simwamini MWIJAKU hata sasa hivi akisema ni usiku lazima nikaangalie. Simwamini kwa chochote. Ni mtu ashajiwekeza katika mambo ya uongo. Umeona baba? Mimi nikasema huyu MWIJAKU ni mwehu, lakini kwenye hili ngoja niweke kwanza Yanga anashinda. Alafu nikaenda nikachukua milioni 2 nikaweka Yanga ashinde au a draw, ambayo ilikuwa Yanga kushinda Wasafi Bet ilikuwa na odds ya 2. Ashinde au a draw ilikuwa na 1.4. Kwa ukiweka milioni 2 unapata faida 800,000. Basi mechi ilivyoisha draw akawa ananicheka. Sasa nikwambia, kumbe hakujua nilishamzunguka, nilishasukuma mzigo. Nimempeleka sehemu piga bia mbili na akishaanza kunywa bia mbili anakuwa anaehuka. Msimpe mic hapa. Ole Nyolo, leo nimefurahi, huwezi amini Diamond Platnumz. Mimi katika wasanii wote Tanzania, mimi ndiyo msanii wa kwanza kubeti. Kama kuna mtu mwingine anabisha aje. Siwezi kuhitaji hiyo kampuni, nilikuwa na beti kwenye kampuni moja ilikuwa inatoka Uingereza huko. Lakini mimi ndo mtu wa kwanza kumwambia Diamond kwamba ndugu yangu wewe, tengeneza mfumo wa watu wawe wanakuja kubeti kwako, kwa sababu watu wanabeti, kampuni iko Uingereza. Hata jinsi ya kumdai huyo mtu utamdaije akikudhulumu? Wewe ukitudhulumu tu kwa hapo kwako. Lakini
Mpigeni makofi Mwambino kwa kishindo. Huwa tunaongea, lakini linapokuja swala la uwekezaji lazima tuheshimu, lazima tukuchallenge sisi tuwepo ili uwekeze zaidi. Kwa hili Mheshimiwa DC, Mheshimiwa ameweka mazingira ambayo hata sisi wazawa tunawekeza na faida tunaziona kwa faida ya Watanzania sisi. Kukutana Qatar, moja ya kitu ambacho tunakwenda kufungua mipaka kwa Watanzania. Kiukweli pasipoti yangu na huyu mwehu visa zimegonga kile haijatumika. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kupitia hii, kama kuroga, kama kukushawishi chochote, ili mradi tukanyage Katari hata sisi siku moja.
Umeshaenda baba.
Hilo ndio zuri. Lakini kubwa zaidi, mmesikia hapa mwakilishi kutoka Wasafi Bet amezungumza namna jinsi gani unaweza ukashiriki na ukapata nafasi ya kuipata safari. Jambo dogo tu kwa shilingi 2,000. Sasa ombi langu pale kuna kuchezesha draw, najua mwakilishi wa bodi yuko makini. Wakina dada, mmemsikia mwekezaji anasema hakuna njia mbadala ni kushiriki. Karen, simama. Simama kwanza Karen.